Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kila maulidi nikipenda kuzungumzia mtume nawaambia mtume hazungumziwi. Hakuna aliyemzungumzia mtume. Qur'ani mzima ni Allah na mtume. Na Qur'ani, aya moja ya Qur'ani waweza kuifasiri miaka 10. Sasa tukataka kumzungumzia mtume, dakika 10 hazitoshi, miaka 10 hazitoshi, maisha yako haitoshi. Ndio maana vitabu vinavyomzungumzia mtume tangu kuwa kwake mpaka leo vitabu vingapi? Nawapa kitabu kimoja cha tarikhi, Albidayatu wa Nihaya, kina juzu 27 na kila juzu ina peji 600 na kitu, kitabu kimoja. Lakini basi maadamu tumeshasimamishwa, nataka nifasiri msemo mmoja uliosomwa katika Barzenji kwenye mlango wa 3. Asayidu Djaffar al-Berzenji asema wa utiyat ummuhu fil manami, kajiwa mamake mtumi katika usingizi. Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hajazaliwa bado, tumboni mwa mamake mimba. Utiyat ummuhu fil manami, yani Barzanji hii tusisome kama nyimbo, tuisome tukifahamu. Utiyat ummuhu fil manami, kajiwa mama yake katika usingizi. Faqila laha, akaambiwa mama yake, innaki, hakika yako ewe Amina, kad hamalti, umeshabeba mimba ama unao ujauzito, bisayyidil alamina wa khairil bariya,
Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam.
mimba ulionayo wewe Amina ni ya sayyidul alamin, bwana wa walimwengu wote. Mbuzi, mtu, simba, nyoka, jini, malaika, kila kilichoumbiwa na Allah kinaingia katika alalamin. Ndio maana tunasema alhamdulillahi rabbi alalamin. Allah ni mola wa viumbe vyote, yani ulimwengu ni ardhi na mbingu na vilivyomo ndani yake, ndio ulimwengu. Sasa mama yake mtume aambiwa innaki qad hamalti bisayyidil alamin, hakika mimba ulionayo wewe ni ya bwana wa walimwengu, wa khairul bariya, na mbora wa viumbe. Kwa hiyo katika viumbe vyote huyu tulimtaja hapa ndo mbora wao, ndo bwana wao. Sasa kikubwa ambacho nataka kuelezeeni ni kile kinachopatikana katika surati Duha aya yake ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala asema kumwambia huyo huyo mtumi, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako ieleze. Neema yoyote ambayo Mwenyezi Mungu anakupa ieleze. Sote hapa walio watoto, kila mmoja anayekwenda shule anasema siku nitapataga certificate nitafanyaga fete au nitafanyaga dua au nitafanyaga hivi. Kwa nini? Kwa sababu certificate ni neema ambayo anapata, anataka kushangilia hiyo neema yake. Wenye wako msekondari wanangoja siku ya examen d'etat na baadaye watasubiri Vodacom. Wakiambiwa tu zinatoka naenda Vodacom, akauliza tu unga pale pale. Kwa nini? Kwa sababu diploma ni neema anayoipata. Wazazi ambao wanasomesha watoto Qur'an wanasubiri, tumeletewa hapa hafidh alipohifadhi, najua wazazi wake. Namuona hapa mzee anahifadhi sijui wawili au watatu, mwalimu wangu anajua raha anayoipata wanapohifadhi Qur'ani, na kila siku akizungumza na mimi na mtoto hafidh. Unaona, fa amma bi ni'mati rabbika, neema ya Mola wako iongee, uieleze, uitaje. Sasa nataka kuelezeeni neema iliyo kubwa kuliko neema zote. Jaa fil hadith, imekuja katika hadithi ambayo hatutaki kurejelea rawi wake, kwani iko katika vitabu vyote vya hadithi na vitabu vyote vya Qur'ani vya tafsiri. Lama araja Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ila samaa, Mtume alipopanda mi'raji mbinguni akiwa yeye na kipenzi chake rafiki yake Jibrail alayhi salam, kullama aftataha bab, kila pale ambako Jibril alikuwa anabisha mlango kuomba ruhusa ya mlango wa mbingu wafunguliwe aingie yeye ya mtume, qila lahu, Walikuwa wakazi wa hiyo mbingu wanamwambia, man hadha, huyu ni nani mwenye kugonga mlango? Kwetu hapa tunasema kugonga au kukongota, Kiswahili chetu. Fayaqul Jibril, na Jibril alikuwa anawajibu ni Jibril. Faqila ma ma'ak wa ma ma'ak, ni nani yule aliye pamoja na wewe? Lafdhi yangu si wanani, hii si ghairi dhi ruhi, bali ni dhi ruhi. Wa man ma'aka, lakini nasema wa ma ma'aka. Jibril, wewe uko na nani? Fayaqul Jibril alikuwa anasema hadha Muhammad, niko na Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faqil, wanamuuliza tena, faqad ursila ilayhi, je, aishapewa wahyi huyu Muhammad? Fayaqul naam qad ursila ilayhi, ndio huyu tayari ni mtume ashapewa wahyi. Faqila, walikuwa wanamwambia marhaban bihi, anakaribishwa huyu Muhammadin.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
Fa ni'mal maji'u jaa. Hapo ndiko nataka kumalizia. Fa ni'ma almaji'u jaa, na neema ya vile vinavyokuja ametujia. Hii ni kauli ya Nabii Adam alayhi salam kwenye mbingu ya kwanza. Ni kauli ya Nabii Isa na Nabii Yahya kwenye mbingu ya pili. Ni kauli ya Nabii Idrisa kwenye mbingu ya tatu. Ni kauli ya manabii wote mpaka Nabii Ibrahimu kwenye mbingu ya saba. Wote walikuwa wakimwambia Jibril, marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa. Anakaribishwa huyu Muhammad na tumejiwa na neema ya vyote vinavyokuja. Kwa maana ya kwamba katika kila ambacho kimewahi kuingia mbinguni, narudi, katika kila ambaye amewahi kufika mbinguni, mbingu yoyote, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, katika vyote ambavyo vimeweza kuingia ndani yake, anaamahum, akaramahum, asharafahum, atyabahum, a'alahum, ahbabahum, asdaqahum Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Ndo maana ya hii neno. Katika wote ambao wameshaingia mbinguni hakuna mbora au mbora wao katika wote, mtukufu wao katika wote, mzuri wao katika wote, mkweli wao katika wote, mkubwa wao katika wote ni Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Si maneno yangu, maneno ya wenyewe wa mbingu.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Hadithi inapatikana katika tafsiri zote za Qur'ani kwenye aya ya kwanza ya Surat Bani Israil. Hadithi hii inapatikana katika vitabu vyote vya hadithi. Ni kisa ambacho hakina shaka. Kila nabii alikuwa anamwambia Jibril anakaribishwa mtume, na huyu ndio neema ambayo vimeshafika hapa. Yaani katika wote ambao wameshaingia mbingu ya kwanza ambao kiongozi wake ni Adam, neema yao ni mtume. Katika wote ambao wameshaingia mbingu ya pili, ambao mbingu ya pili hiyo ina viongozi wawili ambao ni wandugu, mtoto wa dada wawili, Nabii Isa na Nabii Yahya. Wote ambao wameshaingia katika ile mbingu, mtukufu mbora wao, neema yao ni mtume. Mbingu ya tatu hivyo hivyo, mbingu ya nne hivyo, mbingu zote hapajaingia mtu aliye sawa na mtume. Ndio maana wenyeji wenyewe, kwa sababu kila mbingu ina shefu wake na kila shefu ni nabii. Kila nabii alikuwa akisema marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa. Kwa hiyo ninyi mliokuja hapa fahamuni kwamba antum hubaibu lini'mal maji'u, fa idha kana rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni'ma li ahli as-samaa fa kaifa bikum.
Hayaka Allah.
Amin.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli. Ikiwa mtume anafahamika kuwa ni neema kwa watu waliokuwa mbinguni, kwa sababu mbinguni ni manabii na malaika ndio wako kwa muda huu, na salihin na shuhada na aulia. Ikiwa mtume kwa wale walio mbinguni ni neema, kwako wewe mtume ni nini? Utajaza mwenyewe, sitaki kujibu. Lakini Allah anakuambia wa amma bi ni'amati rabbika.
Fahadith.
Kwa hiyo ikiwa mtume ni neema yako mueleze, na ukiona mtume si neema yako kama wale wengine ambao neema yao ni Muhammad bin Abdul Wahhab, haya waache, watamueleza yeye. Kwa hiyo Waislamu, nadhani Sina mengi ya kuzungumza, mtume hazungumziwi, tukamzungumza mtume hatumalize.